Kweli siku ya leo ni siku maalum sana kwangu. Ni siku ambayo nimeisubiri kwa hamu sana. Hakuna siku inayofanana na hii kwangu baada ya kustaafu. Sina maneno mazuri ya kuelezea shukrani zangu na furaha zangu kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, baraza la wadhamini wa foundation yetu, wa taasisi yetu. Nawashukuru kwa kukubali nilipowaomba wajiunge na taasisi na baraza la wadhamini la taasisi. Katika kuongozwa na hekima hiyo, tumechagua taasisi yetu kujielekeza kwenye maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni maendeleo ya wanadamu, human development. Na katika maeneo hayo, katika eneo hilo tumechagua mambo machache ya kushughulika nayo: kuondoa umaskini, kupambana na umaskini, kushughulika na kilimo, hasa tunalenga wakulima wadogo, kushughulika na masuala ya tabia nchi, kwa sababu nayo ni kitu ambacho kina athari kubwa kwenye maendeleo ya Watanzania na watu duniani. Eneo la pili tunalojihusisha nalo ni masuala yanayohusu afya. Afya. Kwenye afya nako mambo ni mengi ya kushughulikia. Tumesema tunataka kuelekeza sisi nguvu zetu kwenye maeneo, kwenye yale mambo ambayo yamekuwa yanapoteza maisha ya watu, na sisi tuwe mchango wetu, yanapoteza muda wa kufanya shughuli zao. Na kwa moja jambo kubwa ambalo tutajihusisha nalo ni mapambano ya kutokomeza maradhi ya malaria. Lingine ni afya ya mama na afya ya watoto, maternal and child health. Haya ni mambo ambayo katika kipindi changu cha urais nimekuwa nayashughulikia sana. Lingine ni masuala ya chanjo kwa watoto, immunization. Lingine tutakayoshughulika nayo ni masuala ya lishe, nutrition. Lakini pia yako maradhi, baadhi ya maradhi yanayoambukiza, baadhi ya maradhi yasiyoambukiza, na yale maradhi ambayo yanasemekana kwamba yanapuuzwa. Hayo ni mambo ambayo tutajihusisha nayo kwenye shughuli za afya. La tatu ni elimu na vijana, education and youth. Na kwenye eneo hilo jambo letu sisi of interest ni elimu, elimu bora kwa vijana wetu, lakini elimu ile ambayo ina shabaha ya kuendeleza vipaji vyao. Lakini pia tutashughulika na ulezi wa vijana, hasa katika kuwaandaa waweze kukuza vipaji vyao vya uongozi na vipaji vyao vya kuweza kuwa wajasiriamali, leadership skills and entrepreneurial skills. Hayo ni maeneo ambayo tutacheza nayo. Na mwisho ni masuala ya utawala bora. Hapa swala la kuhakikisha kwamba watu wote wanahusishwa, social inclusion. Hapa swala ya na sisi tutajiunga kwenye mapambano ya kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia kwa namna ile tutakavyoweza. Tutajihusisha na kuleta maelewano na maridhiano katika jamii, social harmony, na kwa masuala ya amani. Tutajihusisha kwa upande wa serikali kutekeleza kuwahudumia wananchi vizuri. Lakini pia tutahusisha na serikali kujihusisha katika kupambana na maovu katika jamii, masuala ya rushwa na mengineyo. Hayo ni mambo ambayo tutajihusisha nayo. Kwa hiyo mtaona katika nani hatukujihusisha sana na usuluhishi wa migogoro. Kwa kwanza ni jambo kubwa, lakini wako watu wengi kama nilivyosema, hatuwezi kufanya shughuli zote, lakini kama itatokea mahali kwamba Kuna mgogoro ambao wataona kwamba taasisi yetu sisi inaweza ikasaidia, tutakuwa tayari kutoa mchango wetu. Nao watu wengi wenye ujuzi huo na maarifa mengi ambao wanaweza wakachangia katika hilo. I was saying, which I normally that in getting involved in conflict resolution has not come out prominent, because my interest really is to get involved in development issues. But if there is going to be a request for us to help, definitely we have so many of you guys here who have the competence to be able to render a helping hand in those areas. Kwa nimesema hilo msilione kwenye mtazamo humu, hatukulitaja hilo. Hatukutaka kujihusisha nalo, si kwa sababu tumelipuuza, lakini tunaamini kwamba wako watu wengi wanayafanya haya walio wa kutosha, lakini kama wakiona kwamba tunaweza na sisi kusaidia, tunaweza tukatoa mchango wetu, kwa sababu katika malengo yote pengine bodi hii inaweza kuamua kufanya jambo lingine lolote wanaloona kwamba. Kwa nini tunasema ni kwamba mtakubaliana nami, ambao nimesema mtakubaliana nami kwamba hata kwa haya ambayo tumesema ni kidogo, bado unapozamia kwa undani bado ni ana mambo mengi. Kwa hiyo nikasema kwamba kazi ya kuendelea kuchagua itaendelea, kwamba hata kwa haya tunaendelea kuchagua, kuendelea, kwa sababu tutakapokuwa tumejipanga sawa sawa, tutakuwa na mtu ambaye atakuwa mwenyekiti kama programs. Lakini katika maeneo yote haya manne haya kutakuwa na watu ambao watakuwa ni viongozi wake, wakurugenzi wake. Itakuwa kazi yao ni kuibua mambo. Hatutaweza kuyafanya yote kwa wakati mmoja, lakini tutakuwa tunafanya jambo moja baada ya jingine. Mengine tunaweza kuyafanya concurrently. Kwa hiyo hilo ndio nasema kwamba hata kwenye haya bado ni mengi, lakini bado kwa maana hiyo ni kwamba bado tutaendelea na kazi ya kuendelea kuchagua lipi tufanye na lipi tusifanye katika miongoni mwa haya tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo na nimesema kwamba kwa uzoefu na uwezo wa watu tuliokuwa nao hawa kwenye bodi hii, naamini tutakuja na programs nzuri, tutazitekeleza vizuri kwa kuridhika sisi wenyewe kwenye bodi, lakini pia kwa wale ambao tutakuwa tunashirikiana nao na wale wananchi ambao tumewalenga tuendelee kuwahudumia. Nimeeleza kwa kumalizia kwamba baraza hili la wadhamini ndio chombo kikuu cha sera cha taasisi yetu. Hiki ndio kitakachokuwa inatoa mwongozo, baraza litatoa mwongozo, lakini baraza la wadhamini ndio wadhamini kwa chochote kitakachokuwa kama ni rasilimali au mali za taasisi. Lakini nimesema hayo ya majukumu ya baraza la wadhamini tutayazungumza kwa undani kwa sababu ni agenda maalum ya kikao chetu cha leo. Nimesema mimi nitakuwa mwenyekiti kwa kuanzia, lakini baada ya muda nayo nitakaa pembeni. Sio kama ninastaafu, nitakaa pembeni. Nitakaa pembeni, tutachagua mwenyekiti mwingine aendelee kuendesha na mimi nibaki kwamba ndio muasisi tu wa hii taasisi. Lakini hapo tutakapofikia wakati huo, kwa ridhaa ya wajumbe